Mtazamaji wa News Update Media, Kilinge cha Mnyonge, hatimaye tumefika hapa.
Mara ya kwanza nikawa nimemtwisha Neema beseni la mchicha,
Ina maana yeye ndio sana sana ndio nguzo sana ya hao watoto.
Kuna watu wa aina tofauti tofauti, kuna watu wa kipato cha juu, kuna watu wa kipato cha kati, lakini pia kuna watu wa kipato cha chini.
ndio wakawa wameniandikia wakasema nipeleke 1,152,000.
Watuwekee, wajenge nyumba nyingine, tuishi nyumba nyingine, hii nyumba tutokemo.
Naomba Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie.
Kilinge cha Mnyonge ni faraja yako.
Zamani walikuwa wanawafanyia mila.
Uongozi mkoani Mwanza umeondoa zuio na kuruhusu waumini wa kanisa Katoliki kuendelea kufanya ibada katika eneo la Kageye lililotajwa kuwa na mgogoro uliodumu kwa muda wa mwaka mmoja baina ya kanisa hilo na halmashauri ya wilaya Misungwi, wakati wakisubiri taratibu nyingine zikiendelea.
Vikaja kuleta mtafaruku.
Maamuzi kufuatia mgogoro wa eneo la Kageye lililopo wilaya ya Magu mkoani Mwanza yanashuhudiwa sasa, chanzo chake ikiwa ni malalamiko yaliyotolewa dhahiri na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki Mwanza mbele ya Rais katika maadhimisho ya tamasha la ngoma za asili Bulabo.
Hija ni matunda ya kazi ya mikono ya wanamwanza. Hata hivyo, tunasikitika kuwa kituo cha Kageye mpaka sasa tuna mvutano na serikali ya wilaya ya Magu ambayo inadai kuwa ni mali ya serikali licha ya ushahidi na mwendelezo mkubwa ambao kanisa limeufanya katika maeneo haya. Mahali hapa waliishi hata mapadri. Tena kwa muda wa miaka michache tu iliyopita padri alikuwa akiishi hapo, na majengo yaliyopo yanafanana na majengo uliyoyaona pale Bujora. Lakini viongozi wa halmashauri ya Magu daima wanadai. Imekuwa ni mgogoro mkubwa, tunasumbuana na viongozi wetu wa serikali, na wala sio lengo letu sisi tuanze kupambana na viongozi wetu wanaotuongoza.
Lakini kwa sababu mawaziri wawili wako hapa, waziri wa ardhi na waziri wa mali asili, naomba shirikianeni na mkuu wa mkoa kuliangalia ili liishe vizuri. Kama ni hati itoke, kama vovote vile lijulikane. Naomba mshirikiane sana.
Katika hatua nyingine, kamati ya ulinzi na usalama mkoani Mwanza imetembelea eneo hilo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mgogoro huo unamalizika. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla, ameondoa zuio hilo lililokuwepo la kuwataka waumini kutofanyia ibada eneo hilo na badala yake kuruhusu.
Umiliki eneo hili ni la mali kale chini ya usimamizi wa makumbusho ya taifa. Lakini padri anasema tulikuwa tunasali, tumekatazwa. Mimi kama mkuu wa mkoa leo nimeruhusu, rudini mkasali. Taratibu zingine, kama mna walinzi, mkuu wa mkoa ameruhusu watu waingie wasali. Hilo ndo nililo, na muendelee kutoa ushirikiano na mrejeshe mahusiano, muaminiane na tuendelee kama kutakuja kuwa na makubaliano kati ya wizara au makumbusho ya taifa na kanisa, tunaweza mkafanya huko. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ningependa la kwanza, kwa maana Mheshimiwa Rais amenituma nitatue mgogoro unaoonekana ni waumini kuto kusali. Mimi kama mkuu wa mkoa naumaliza mgogoro huo, waumini warudi kusali. Lakini mengine, Padri Makungu, tuendelee sasa na kanisa kutoa ushirikiano kwa wizara, namna ambavyo tunaweza tukashirikiana. Nimetoa mfano, kunakuwa na makubaliano fulani ya awali, kama Bujora leo kuna mahusiano mazuri, kuna mashirikiano. Ukienda Bagamoyo ukaambiwa eneo la Msalabani, sijui kisima gani, tunaendelea kushirikiana kati ya serikali na wale ambao walitangulia katika maeneo hayo.
Kuendelea kupaenzi kwa sababu kwetu ni eneo takatifu. Ni mahali ambapo ndugu zetu wa misionari wamemwaga damu, wamezikwa mahali hapa. Kwa hivyo kama moja ya mbegu ambayo imezikwa ikachipua, sisi ambao tupo leo lazima tuendelee kupaenzi na kupaishi. Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza na parokia hii na kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kumbuke kwamba tarehe 13 pale Bujora mwezi uliopita Baba Askofu Mkuu aliwakilisha ombi lake kwa Mheshimiwa Rais kwamba waamini wa hapa wamezorota, wamezuiliwa mpaka kusali. Na Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba lifanyiwe kazi, kwamba awamu ya kwanza watu waruhusiwe kusali. Na baada ya pale tufuatilie nani sasa mmiliki halali kati ya Wizara ya Maliasili au Kanisa Katoliki. Kwa hivyo nishukuru sana kwa leo kwa maamuzi ambayo kupitia mkuu wa mkoa ameyatamka hapa kwamba kuanzia sasa waamini wa Katoliki tunaruhusiwa kusali na kushiriki vema matukio yote haya, ikiwa pamoja na kuiombea serikali yetu.
Pamoja na utatuzi wa mgogoro wa eneo la Kageye, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla pia ametembelea mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Mwanza iliyopo kata ya Bujashi wilayani Magu kwa ajili ya kujiridhisha na maendeleo yake.
Ambazo tumekumbana nazo. Changamoto ya kwanza ni kuchelewa kuanza kwa mradi kutokana na sababu za kimfumo zilizosababisha halmashauri kushindwa kubaini uwepo wa fedha za mradi kwenye akaunti tarehe 16 mwezi wa 3. Fedha iliingia tarehe Januari lakini ikaja kubainika mwezi wa 3. Pia eneo la ujenzi lilikuwa tayari limegawiwa kwa mwekezaji, swala lililochukua muda kubadilisha na kumpa eneo lingine na kuweza kuchukua eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa shule. Changamoto ya pili, kupanda kwa bei za vifaa vya ujenzi mfano saruji, mabati, nondo wakati wa utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu zilizopelekea gharama kubwa ukilinganisha na makisio yaliyokuwa yamepangwa. Kukosekana kwa upatikanaji wa maji kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, hali iliyopelekea kuomba maji kwenye taasisi ya Kiislamu iliyokuwa sehemu jirani. Kwa hiyo mwanzoni wakati tunaanza maji hayakuwepo, kwa hiyo ilichukua muda wakati tunaomba kwenye taasisi ya jirani. Lakini pia kuna baadhi ya mafundi walioomba kazi za ujenzi kuwa na gharama kubwa na hivyo kulazimisha halmashauri kutangaza kazi zaidi ya mara mbili. Mfano jengo la Bwaro ambalo waombaji wa mwanzo mafundi walihitaji milioni 179 hadi milioni 200 kwa ajili ya kujenga bwaro hili. Kwa sasa fundi anajenga kwa milioni 106,050,000. Pia kufungwa kwa mfumo wa malipo ya MSE mwishoni mwa mwezi Juni, Julai na Agosti 2022, jambo ambalo liliathiri malipo ya mafundi, na hali hii ilisababisha ujenzi kwenda kwa kasi ndogo kwa sababu mafundi hawakuwa na fedha za kuwalipa vibarua. Vile vile mwezi Novemba, Desemba 2022 kulikuwa na tatizo la mfumo wa MSE. Pia mwezi Mei 2023 malipo hayakufanyika kutokana na matatizo ya kimfumo mpaka mwishoni mwa mwezi Juni 2023. Swala hili linapelekea vibarua kushindwa kulipwa kwa wakati na hivyo kutukimbia.
Nimefurahi kutembelea shule hii ya mradi mkubwa wa shule ya wasichana Bujashi, kata ya Bujashi, shule ya mfano na kubwa katika mkoa wa Mwanza. La kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kutoa fedha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya shule hii. Tunamshukuru sana, na shule hii itakuwa ya mfano katika mkoa wa Mwanza. La pili, nimefurahishwa na uongozi wa halmashauri ya Magu, mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na wataalamu wote kwa kazi kubwa mlioifanya mpaka tumefika hapa. Kuna kazi kubwa imefanyika. Sisi mkoani, katibu tawala wa mkoa, afisa elimu, sisi ni waratibu tu, na hapa tumepita kuona na kukagua, kujiridhisha. Kwa kweli nimefurahi, mmefanya kazi kubwa. Kwa changamoto mlizopitia na hali ya shule ilivyo sasa, mnastahili pongezi kwa sababu kwanza kulipata eneo ambalo halikuwa mikononi mwenu. Kwa hiyo tunaona hali ya majengo na bado naona hata mpango kazi. Aliyesoma taarifa sio ni afisa elimu? Nampongeza sana. Unaona kabisa watu wako serious, wana mipango, wanaeleza hatua mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe na kuwataka kwamba shule hii tumepata bahati imeletwa katika wilaya ya Magu. Kwa hiyo na sisi tuonyeshe moyo ule ule kufanya kazi kwa bidii. Tunajenga kwa force account. Fundi mkuu aliyeko hapa na wengine wafanye kazi kuhakikisha kwamba tarehe 30 mwezi wa 7 kila kitu kinakamilika kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Kuwa na wanafunzi wamekuja.
Hapo ameripoti tukakosa. Kwa hiyo pokea kilichopo, milioni hizo 20 kama zimetengwa, tunataka maji. Wewe utaabiri hawa wataendelea kukulipa, lakini hatuwezi kufungua shule bila maji. Fungue mwezi wa 8 haraka. Kwa hiyo niseme tu nimefurahi na muendelee kuchapa kazi. Nimefurahi setup mlionayo. Nimeona jengo kubwa la utawala. Alikuwa ananidokeza afisa elimu akasema wakikubali ile ya maji hivi alafu sisi tutapaua. Sasa nimeshasema paueni sasa. Lakini nimeona pale leo wasio wanamwaga nini, mafundi wako serious. Kwa kweli nimshukuru engineer. Bwana wewe unafanya kazi nzuri. Unafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nikushukuru.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.